Pewa sifa na kudhihirisha utukufu wake kati ya wanadamu. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Tobit linasimulia jinsi malaika Rafaeli alivyojifunua kwa Tobit na kwa mwanaye Tobia baada ya Mungu kumponya Tobit upofu wake na kufanikisha ndoa kati ya Tobia na Sara baada ya kumdhibiti pepo mwovu Asmodeo aliyezoea kuwaua wachumba wa Sara kabla hawajakaribiana. Kwa sababu Rafaeli alikuwa amefanya ukarimu mkubwa wa kuandamana na Tobia katika safari ndefu ya kwenda kutafuta tiba na hatimaye kurejea nyumbani na dawa pamoja na mke, Tobia alipendekeza kwa baba yake Tobit wampe zawadi ya shukurani huyu mtu, yeye hakumjua kama malaika, kwa sababu ya wema wake na ukarimu wake kwao. Baada ya Tobit kukubalia ombi la mwanawe akitaka kumpa malaika shukurani na labda zawadi, malaika Rafaeli anawafunulia siri nzima. Anawahimiza kumpa Mungu shukurani ya sifa na enzi kwa kuwa ndiye aliyewatendea hayo yote kwa njia ya malaika wake. Malaika anawaeleza jinsi ilivyo bora shukurani inayotolewa kwa Mungu kwa njia ya sala, kwa njia ya sadaka na matendo ya haki na utauwa. Aidha, anazidi kuwaeleza kuwa ingawaje machoni pa watu ni fahari kuweka siri za mfalme, lakini kwa mja wa Bwana ni vizuri kuyatolea ushuhuda matendo makuu ya Mungu. Malaika Rafaeli kabla ya kutoweka mbele yao anawapongeza kwa matendo yao ya uchaji na ukarimu yanayodhihirisha sifa na utukufu wa Mungu. Anayahesabu na kuwaambia pale wanaposhiriki katika sala, katika matendo ya kuzika wafu, katika kuwahudumia wahitaji, wanamtukuza Mungu. Na Rafaeli anawahakikishia kuwa kila wakitenda hayo, yeye kama mjumbe wa Mungu anakuwepo pamoja nao, hata kama halitamkwi waziwazi, lakini ni kama anawahimiza kuendelea hivyo. Kwa hili, ndugu zangu, tujifunze kuwa watu wa shukrani kwa Mungu kwa fadhili nyingi anazotujalia. Kuna nyingine anazotujalia moja kwa moja na nyingine anatujalia kupitia kwa ufadhili na misaada kutoka kwa watu wengine. Tujifunze kusema asante kwa Mungu. Na hili pia linatueleza kwamba tuna wajibu wa kuwafundisha wale wote walioko chini yetu, chini ya uangalizi wetu, kuwa na moyo wa shukrani hata kwa kile ambacho wanatendewa kwa kutimiza wajibu. Kwa mfano, wazazi wanapowapa watoto mahitaji, wanatimiza wajibu wao, lakini watoto hawana budi kushukuru, kumshukuru Mungu kwa sababu ya wazazi na kuwashukuru wazazi kwa sababu ya fadhili zao. Tuwafundishe watoto kutimiza wajibu wa kutoa shukrani kwa walimu ambao wanawafundisha na kuwapa stadi mbalimbali za maisha. Kwani kuna ubaya gani mtoto akimshukuru baba kwa kumlipia karo shuleni? Hakuna ubaya. Au kuna ubaya gani mtoto akimshukuru mama kwa kumshonea nguo ya sikukuu? Hakuna ubaya. Pia hakuna ubaya wowote mwanafunzi kumshukuru mwalimu aliyemrudi kwa kumpa adhabu alipocheza darasani. Moyo wa shukrani una matokeo chanya katika maisha yote ya binadamu. Shukrani inaleta baraka, shukrani inajenga mahusiano mema, shukrani inaleta amani ya roho. Moyo wa shukrani ndio unaofanya muumini kuona mkono wa Mungu katika maisha yake, na hivyo kumrudishia shukrani kwa njia ya kutumika na kulitumikia kanisa. Aidha, wazo la somo hili ni kichocheo cha wazazi kuweka jitihada za kuwafundisha watoto maadili mema. Tukumbuke msemo, mtoto umleavyo. Mmomonyoko wa maadili katika jamii unachangiwa sana na wazazi kutojihusisha na malezi ya watoto wao nyumbani. Tunu kama vile kusema ukweli, adabu njema kwa wakubwa, uaminifu, kujituma kufanya kazi kwa bidii na kadhalika zinakosekana kwa watoto walio wengi kwa sababu wazazi hawapati nafasi ya kukaa chini na kuziweka ndani ya mioyo ya watoto hawa. Matokeo yake tunashuhudia uharibifu utokanao na ukosefu wa tunu hizi katika jamii. Tunashuhudia wizi. Mtoto wengine anafikiri kuiba kalamu si kitu, lakini ni wizi. Wanaendelea mpaka wakati mwingine kuiba mitihani, watoto kupata mimba za shuleni, uvivu hata wa kujifulia nguo, watoto kufuata mikumbo ya rika na kujiingiza katika vikundi vibaya vya ulevi wa pombe, bangi, shisha au kukwepa mambo muhimu kama masomo. Haya yote yanatokea kwa sababu labda wazazi hatukusikia ushauri wa neno la Mungu wa kuwafundisha watoto wetu. Katika somo la pili, Mtume Paulo akiwaandikia Wakristo wa Efeso anabainisha kuwa kila mfuasi wa Kristo sharti ajue kwamba maisha ya imani ni uwanja wa mapambano, wala sio uwanja wa michezo. Paulo anasisitiza kwamba mapambano hayo ni vita dhidi ya adui mwenye nguvu zaidi kuliko nguvu yoyote ya kibinadamu. Kwa hiyo wafuasi wa Kristo na sisi tukiwemo, tunahitaji nguvu ya kimungu kuweza kupigana na adui huyo wa kiroho. Mtume anawafafanulia wasomaji wake kwa msisitizo kwamba vita yetu si vita ya mtu dhidi ya mtu mwingine, bali ni vita ya kiroho. Pia ni vizuri kujua kwamba hatupambani kwa lengo la kujipatia ushindi, bali lengo letu daima liwe ni kupata nguvu za kupambana kutoka kwa ushindi wenyewe, yaani Yesu Kristo aliyeshinda mauti kwa ufufuko. Faraja yetu iwe katika kudhihirisha ushindi huu kwenye mkutadha wa maisha yetu. Paulo anatutahadharisha tusipoteze muda katika kupigana vikumbo sisi kwa sisi kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya husuda, kwa sababu ya dharau au hata kufanyiana fujo tu, ili mradi kila mtu anamharibia mwenzake asifikie mafanikio. Mtume Paulo anatuasa kwamba kwa msaada wa neema ya Mungu tuunganishe nguvu zetu za kiroho na za kimwili ili tupambane dhidi ya Ibilisi na wasaidizi wake ambao daima wanataka kumteka nyara mwanadamu na kumfanya mwasi wa Mungu. Ujumbe huu wa Paulo utupe ujasiri wa kushiriki kikamilifu katika matendo yanayotupa nguvu kiroho, kushiriki maadhimisho matakatifu, kushiriki sala, kujiunga na vyama vya kitume ili tuweze kujipatia nguvu ya ziada kutokana na ibada zinazofanywa katika vikundi hivyo. Tujihusishe na matendo ya huruma na huduma, kuwafariji wafiwa, kuwatembelea wagonjwa na kuwahudumia, kuwatembelea na kuwatembeza wazee na vikongwe. Jana nilikuwa mahali fulani kikazi, mahali ambapo wanasajili laini za simu na kuuisha zilizolala. Mara wakaingia watu watatu, wawili ni wanaume wa rika na mmoja alikuwa ni bibi kikongwe. Kwa kukisia nafikiri yuko kwenye miaka kati ya 90 na 95. Kawa anapata shida ya kutembea, lakini wanamuongoza polepole na amepoteza Kiasi nguvu za kuona, wanamuongoza polepole mpaka kwenye meza ya mhudumu. Basi nikaona wanamnong'onezea mhudumu kwamba bibi huyu amekuja kuuisha laini yake ya simu. Mimi kwa upande wangu nililiona ni tendo jema, ni tendo jema kwa sababu kwa hali ya kawaida tungefikiri kikongwe yule hahitaji tena simu, kwa sababu hakuna labda wa kumpigia au yeye hawezi kupiga au hawezi kutumiwa M-Pesa ama yeye kutuma. Lakini watoto wake wameona kumpa simu kunawasaidia kuwa karibu naye na msaidia yeye kuwa karibu nao kwa kuwajulia hali, hata kama yeye hawezi kupiga, lakini anaweza kupiga kutumia wajukuu zake. Kwa hiyo matendo kama haya yanatupatia nguvu za kiroho na kuweka mwovu mbali nasi. Katika Injili, ukweli wa somo la kwanza na waraka unawekwa bayana. Maria baada ya kupashwa habari kuwa amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anapokea mapenzi ya Mungu, anajiweka tayari kufanya si kama atakavyo yeye, bali vile atakavyo Mungu, kwa sababu kilichomo tumboni mwake ni kitakatifu, ni mwana wa Mungu. Maisha ya Maria yamebadilika, yamejaa neema kiasi kwamba hajiangalii yeye wala haangalii mahitaji yake tu, bali anaangalia na kujali zaidi mahitaji ya jirani. Na hapa ni umbo lake Elizabeti. Ukarimu kwa jirani ndiyo kanuni ya mahusiano kati ya Maria na Yesu. Kumbuka tukio la harusi ya Kana. Pale Maria hakuona kitu kingine, bali aliona hitaji la divai ambayo uwepo wake ulihitajika ili kujaza harusi yote furaha. Ndio maana Mtakatifu Tomaso wa Aquino anafundisha kwamba neema inaifunulia akili na utashi wa mwanadamu ikimwelekeza kwenye ukamilifu wa furaha yake, yaani Mungu mwenyewe. Na kwa sababu mwanadamu hawezi kupata furaha timilifu katika kitu kingine chochote isipokuwa Mungu tu, kwa kuwa Maria alimpa Mungu utashi wake, Mungu alimjaza wingi wa mapendo ya jirani yaliyojidhihirisha katika kumtembelea na kumhudumia ndugu yake Elizabeti. Ndugu zangu, yaliyozungumzwa katika masomo haya matakatifu yanagusa moja kwa moja tukio lililotukusanya hapa, ukarimu wa akina mama wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Ni upendo wenu akina mama wa WAWATA unaotukusanya hapa kila mwaka kwa karibu miaka 16 iliyopita. Ni upendo wa mama kwa mtoto unaowafanya mzishinde changamoto nyingi na kuhakikisha kwamba mnafika Rutabo kunyonyesha, ije mvua au liwake jua. Ingawaje wengi tunaona matokeo ya mwisho, yaani hazina ama shehena imefikishwa hapa, lakini kunyonyesha kumejaa changamoto nyingi mpaka kukamilika kwake. Hebu niwashirikishe chache ili muone wingi wa upendo walio nao akina mama hawa kwa watoto wetu hawa. Kwanza, kuna kuhamasisha na kulainisha mioyo ya wote, walio wepesi, walio wagumu au walio wapinzani. WanaWAWATA wanazunguka huku na huku miongoni mwao na hata nje ya wale wanawawata, ili waweze kuwashawishi kuchangia hiki mnachokiona kinafika hapa Rutabo. Kuna changamoto katika kusomba na kusafirisha nafaka kwa kichwa kutoka kwenye familia mpaka kwenye vituo vya parokia. Mimi nikiwa katika parokia moja nilimshuhudia mwanawawata mmoja akianguka na baiskeli akiwa amebeba nusu gunia ya mahindi, na katika mazungumzo naye nilimuuliza, baada ya kumpa pole bila shaka ya kuanguka, sasa nikamuuliza, wewe mama, huko Rutabo kuna mtoto? Akasema hapana, kama unavyoniona mimi Kitinda mimba wangu ndio yuko mwaka wa kwanza wa chuo kikuu. Kwa hivyo alianguka mweleka ule si kwa sababu ya mtoto wake wa kuzaa, bali kwa sababu ya mtoto wa kuzaliwa na kanisa. WAWATA wanapata changamoto katika kukusanya michango na kufanya mipango ya usafiri kutoka parokiani mpaka hapa Rutabo. Humu njiani kuna kukwama. Kuna wengine waliwahi kusafiri kutoka parokiani kwao, lakini hawakuweza kufika Rutabo siku hiyo kwa sababu gari lao liliharibika, hawakupata hata chakula, lakini waliendelea kuimba kwamba atamanya WAWATA lecho na haramu. Kwa namna ya pekee tuwafikiria kina mama wa Bumbire wanaosafiri katika hali ngumu ya ziwa lisilotabirika. Hata hivyo, kila mara wanahudhuria tukio la kunyonyesha. Kuna vikao vingi vinafanyika, kamati nyingi zinaundwa, mpaka watu waje hapa, wengine wiki nzima hawaonekani nyumbani kwao, ili kufanikisha mipango ya kuja Rutabo, kuandika mitasari, risala, mazoezi ya nyimbo za misa na nyimbo za burudani kama tutakavyozishuhudia. Mimi baada ya kuyaona haya yote kwa miaka hii 16, nina swali kwa waseminari. Mnafikiri kwa nini akina mama hawa wanahangaika hivi? Kwa nini adha yote hiyo, lakini hawachoki? Bila shaka mna majibu, lakini kwenu wa seminari mjue kuwa akina mama hawa na wote wanaosaidia zoezi hili la kunyonyesha wanahangaika hivi ili msihangaike kupata chakula. Wanahangaika hivi ili msihangaike kupata chakulalia. Leo nimeona lori fulani limesheheni magodoro. Wanahangaika hivi ili msihangaike kupata kile wanachoweza kuhangaikia mkakipata. Wanangu, akina mama hawa wanahangaika hivi ili ninyi mtulie mkasali, mtulie mkasome kwa bidii, mtulie mkalelewe vema kuwa mapadre wa kesho, tena mapadre wema. Basi kufanya kinyume na matarajio ya mahangaiko ya kina mama hawa ni sawasawa na kuuma matiti yanayowanyonyesha. Basi waleteeni faraja akina mama hawa, ileteeni faraja kanisa, tuleteeni faraja wadau wote wa unyonyeshaji, wanyonyeshaji na wanyonyaji wote. Tuna faraja katika matokeo ya kile tunachotarajia kitokee kwenu, ili kesho na kesho kutwa tujivunie kunyonyesha katika huduma yenu njema ya kikuhani. Kwa wanawawata, mama zangu, ninawaombea kudumu katika utume huu uliotukuka. Kadiri tendo hili la kunyonyesha linavyozidi kukua kiumri, linakabiliwa na changamoto nyingi pia. Hata hivyo, msikubali changamoto yoyote iwafikishe hatua ya kufikiri kusitisha kunyonyesha. Amatamu. Muwe kama bibi yangu mzaa mama Majuliana Nyamwiza, Mungu amlaze mahali pema mbinguni, ambaye wakati wa uhai wake aliwahi kuniambia, na wakati huo mimi nilikuwa kidato cha tatu Rubya, akasema, mwana wangu, omwana takuramuzaire nobo mabere garagaire kyonkanya kokaya kwenda konka na kumutora monke. Mwandishi mmoja wa Kimarekani aliandika kitabu chake The 48 Laws of Power, yaani kanuni 48 za utawala au za mamlaka. Katika hizo kanuni ya 9 inasema, win through your actions, never through arguments.
Jipatie ushindi kwa njia ya matendo yako, kamwe si kwa njia kwa sababu ya uzuri wa matendo yako. Uwezekano wa kuwavutia upande wako kwa kudumu ni mkubwa. Katika suala la kunyonyesha akina mama WAWATA, si kwa Bukoba tu, bali matawi mbalimbali ya WAWATA Tanzania, mnafanya tendo zuri sana na mnastahili makofi na pongezi. Kwa ukarimu wenu huo mnampa Mungu sifa na utukufu unaostahili. Kama malaika Rafaeli alivyomwambia Tobiti na mwanaye kwamba kila tendo jema wanalolitenda yeye mwenyewe anakuwapo ili awakilishe machoni pa Mungu, vivyo hivyo wana WAWATA, aminini kwa dhati kwamba tendo lenu hili la kunyonyesha ni jema na la kicho, linapendeza mbele za Mungu na mbele za watu. Hivyo aminini kwamba umati wa malaika wa Mungu wako hapa kupeleka sadaka zenu kwa Mungu ili na yeye awamwagie baraka zake nyingi na kuwapa ulinzi wake. Kwa upendo wa Kristu tutumikie na kuwajibika. Kristo.